Habari za wakati huu mtazamaji wa Force News Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2026, karibu katika kipindi chako pendwa cha dondoo za magazeti, mahali tunapokuletea kwa ufupi na ufasaha yaliyojiri kwenye kurasa za mbele za magazeti ya leo. Na mimi ni Ngonise Kahise. Sabuni ya Wakawaka ndiye mdhamini wetu siku ya leo, ambapo sabuni hii ina vitamin C na vitamin B6, husaidia kung'arisha na kulainisha ngozi, huchangia kuondoa uchovu wa ngozi, husaidia kuipa ngozi muonekano wenye afya na mng'ao wa asili, na inafaa kwa matumizi ya kila siku ya familia nzima. Na leo tunaangazia magazeti yafuatayo: Gazeti la Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Taifa Tanzania, Tanzania Leo. Moja kwa moja tunaanza na gazeti Mwananchi. Gazeti hili limebeba kichwa cha habari kinachosema nidhamu ya vigogo CCM kufyekwa, vikao vya juu vya anza kuchora ramani, Secretariat ya Dr. Mbigiro kufumwa upya, vuguvugu uchaguzi wa CCM, makundi ya jipanga. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Huyu ndiye Pengo, dada yake asimulia maisha yake kabla ya utume. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Aisha ateuliwa mjumbe mpya bodi ya MCL, ukurasa wa 2 ndipo utakapoipata habari hii kwa kina. Sababu la ongezeko la mafua COVID-19, wataalamu waonya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. CUF hakupoi, Dunga atinga kwa msajili, mauaji ya ngoma kuamsha vita mpya. Hivi ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Mwananchi, na moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe. Heche ataja ilipo nguvu Chadema, atoa masharti kuwafungulia milango makada waliohama, asisitiza hakuna mwenye mapembe ndani ya chama, tone tone yaendelea licha ya akaunti kufungwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Agizo la Mwigulu, mtuhumiwa uporaji mali za mjasiriamali akamatwa. Habari hii ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Apata ujauzito kwa kupandikizwa kizazi cha marehemu. Habari hii utaipata ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Bodi ya kanisa la Wasabato yavunjwa. Ripoti maalum mashamba yanavyozika ndoto za watoto. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Serikali yatoa tahadhari mafua makali ya uviko 19. Ukurasa wa 3 utaipata habari hii kwa kina. Jaji mkuu aonya mawakili kuchelewesha mashauri. Habari hii utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe. Na hapa nakamata gazeti Habari Leo. Mamlaka ya zuia zabuni bilioni 587. TRA yaagizwa mfumo kuongeza wigo wa kodi. Askofu ataja sababu Kardinali Pengo kuandaa kaburi. Serikali kuratibu ufadhili wa masomo nje. Habari hii unaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Tahadhari yatolewa ongezeko influenza COVID-19. Madereva wafa magari yakigongana kuwaka moto. Tanzania yaeleza UN maendeleo ya sera huduma za jamii. Rita yavunja bodi kanisa la Wasabato. Habari hii unaipata ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti hili, na moja kwa moja ninakamata gazeti Tanzania Leo, ambapo nakutana na kichwa cha habari kinachosema Samia aweka historia uwekezaji bilioni 987, achochea mapinduzi sekta ya viwanda, uzalishaji sukari kufikia tani 271,000. Habari hii unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yatoa tahadhari ongezeko la uviko 19, mafua makali, dengu. PPAA yafungua fursa vijana 878 kuzuia zabuni za shilingi bilioni 586. Habari hii unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tanzania mwenyeji mpango ununuzi dawa vifaa tiba SADC. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Peramio Shiwinga kuchagua mbunge diwani leo. Habari hii utaipata kwa kina zaidi ukurasa wa 2 wa gazeti hili Tanzania Leo. Na moja kwa moja na kamata gazeti Taifa Tanzania. Serikali katika mkakati wa kuzalisha wataalamu wa AI. Habari hii unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili.
TRA yakabidhiwa gari zenye thamani ya shilingi bilioni 26. TAKUKURU ya okoa milioni 85 za walimu 77 Mwanza. Mrithi wa Jenista Mhagama kujulikana leo Peramiho. Wananchi wampongeza Dr. Jafo kwa kusimamia ujenzi wa daraja. Habari hii unaipata ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Onyo la mapema, Yanga yarejea kileleni kwa kishindo. Habari hii unaipata ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kipindi hiki cha dondoo kimeletwa kwako na sabuni ya kuogea ya Wakawaka, sabuni pekee iliyotengenezwa kwa manjano yenye vitamin C na B6. Sabuni hii husaidia kung'arisha na kulainisha ngozi, huchangia kuondoa uchovu wa ngozi, husaidia kuipa ngozi muonekano wenye afya na mng'ao asili. Inafaa kwa matumizi ya kila siku kwa familia nzima. Na moja kwa moja tukamate gazeti Mwana Sport kwa ajili ya habari za michezo. Kichwa kikuu cha habari kinasema tukutane Zanzibar. Fuso aachiwa zigo la Mkenya, alipa milioni 280 kumuona Osman Bey. Habari hii inapatikana ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Soa avunja ukimya Simba. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga ilivyoua JKT Tanzania, Mzize atibua mambo Jangwani. Hivyo ndivyo ninahitimisha gazeti Mwana Sport, na hapa nimekamata gazeti Habari Leo upande wa michezo. Mwigulu aagiza kasi BRT kunogesha AFCON 2027. Yanga yatuma salamu Simba. Bodi ya ligi ya kaa sawa dabi ya Kariakoo. Gazeti Habari Leo kwa upande wa michezo ndivyo ninavyohitimisha. Moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe upande wa michezo. Simba ni mbabe wa Yanga soka visiwani. Mnyama ameshinda mechi tatu kati ya michezo mitano aliyokutana, lakini Yanga atashuka dimbani akiwa na rekodi. Yanga yatuma salamu Simba kupitia JKT TZ. Simba yatajwa kusaka mbadala wa Soa. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Nipashe upande wa michezo, na moja kwa moja na kamata gazeti Tanzania Leo upande wa michezo. Walete hao Yanga yaitikisa Simba soka ni baada ya kuitandika JKT Tanzania bao 3-0. Mayele afunga bao aweka rekodi Pyramids. Sakata la Simba Soa mambo magumu. Newcastle yaitaka Chelsea au Balka UEFA. Nsajigwa arithi mikoba ya Otieno Prisons. Habari hizi zote zinapatikana katika gazeti Tanzania Leo upande wa michezo. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Ngonise Kahise, nikutakie siku njema na usisahau kuendelea kufuatilia dondoo kwa habari moto na za uhakika zaidi hapa hapa Force News Tanzania. Tuonane wakati mwingine.